Bismillah rahman rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Maashara tulab at-talibat, tukiwa katika marhala ya pili, level ya pili ya daura hii ya al-lugha al-arabiyya kwa wale wanaoanza. Leo ni siku ya kwanza ya marhala hii ya pili, tuko kwenye somo la pili, somo la at-ta'bir. Tunasoma katika level hii ya pili kitabu hichi At-Ta'bir bilughati al-Quran lilkibari was-sibyan, ambacho kwamba kimeandaliwa na Nurain ibn Uthman ibn Muhammad ibn Isa al-Jabarti. Moja kwa moja tutaingia bila ya kuchukua wakati, tukiendeleza somo hili la at-ta'bir. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu al-awwal, asma'u al-ishara. Asma'u al-ishara, haya ni majina yanayotumika au maneno yanayotumika katika kuashiria katika lugha ya Kiarabu, yanayotumika katika kuashiria. Naam, tumesoma katika level iliyotangulia baadhi ya maneno kama haya dhimniyan tu tulipokuwa tukisoma kitabu cha Dalil as-Sibyan, ametaja baadhi ya maneno ya asma'u al-ishara. Taib, tukaona kuna hadha, kuna hadhihi, kuna dhaka, kuna tilka. Tukaona baadhi ya asma al-ishara na tukaona baadhi ya maana yake, lakini sasa hii tutazisoma asma al-ishara zote ni gani na matumizi yake. Asma al-ishara ni zile kwa Kiingereza zinaitwa demonstrative nouns, demonstrative nouns. Taib, za kuashiria. Kwanza kabisa hapa utaona kuna jedwali mbili, kuna table mbili. Table ya kwanza anasema asmaul ishara lilqaribi sita. Asmaul ishara, majina yanayotumika kuashiria, yani yanatumika pamoja na usaidizi wa kuashiria kwa kidole kitu. Taib, yako sita ambayo kwamba yanatumika kuashiria kitu kilicho karibu. Na jedwali la pili tunaona imeandikwa asmaul ishara lilbaidi. Taib, saba, lakini kuna vile yana yani mengine anachukua uke na uume. Taib, ala kulli hal, kwa hivyo hapa tunafahamu kuwa kuna ya kuashiria kitu kilicho karibu na kuna mengine yanatumika kuashiria kitu kilicho mbali. Taib, tutaanza na jedwali la kwanza. Kwanza kabisa asema hadha. Hadha ni kiashirio kinatumika kuashiria nini? Upande wa pili hapa inaelezea yani matumizi yake. Sema lilmufradi almudhakkari alqarib, inatumika kuashiria kitu chenye uume, jinsi ya uume, kilichopewa jinsi ya uume, tena kimoja, hakiko kwa uwili au wingi, na kilicho karibu. Tunatumia hadha, mmoja, kimoja kilicho na jinsi ya uume kilicho karibu. Hadhihi ni kimoja kilicho na jinsi ya uke kilicho karibu, lilmufradati almuannatha alqariba. Hadhani, hadhani inatumika kuashiria lilmuthanna almudhakkari alqaribi, uwili ulio na jinsi ya uume tena kwa karibu, vilivyo karibu, inatumika hadhani. Hatani, hatani lilmuthanna almuannath alqaribi, inatumika kwa uwili au viwili vilivyo na jinsi ya uke tena vilivyo karibu. Kisha kuna haulai, inatumika kuashiria vingi, lakini asema liljam'i alqaribi mutlaqan, wingi ulio karibu mutlaqan, sawa ni uke au imebeba jinsi ya uume. Tayib, inatumika haulai. Huna inatumika kuashiria lilmakani alqaribi, sehemu, inaashiria sehemu lakini iliyo karibu. Kwa hivyo hivi ni viashirio vya kuashiria vitu karibu. Kuna hadha kiume kimoja, hadhihi kike kimoja, hadhani viwili vyenye jinsi ya uke, hatani viwili vyenye jinsi ya hadhani, tumesema hadhani viwili vyenye jinsi ya ume, ndio sawa. Taib, viwili vyenye jinsi ya uume. Kisha hatani viwili vyenye jinsi ya uke, haulai ni vingi vyenye jinsi sawa ni ya uume au ya uke. Taib, na huna inatumika kuashiria sehemu, na hizi zote ni viliokuwa kwa ukaribu. Sasa tunaangalia asmaul ishara lilbaidi, majina ya kutumika na kiashirio na kutumika kuashiria yanayoashiria vitu vilivyo mbali. Kwanza tuko na dhaka. Dhaka lilmufrad almudhakkari almutawassit fi alb'ud, inatumika kuashiria kimoja kilicho na jinsia uume, tena ambacho kwamba umbali wake ni wa katikati, si mbali sana. Taib, alafu kuna dhalika, dhali imeongezeka dhalika, hii ni inatumia kuashiria kimoja lilmufradi almudhakkari albaidi makanan au makanatan, kuashiria kimoja chenye jinsi ya uume kilicho mbali, umbali ule sawa uwe ni umbali wa kisehemu, yani sehemu yake ni mbali, au umbali wa kicheo, ingawa kiko karibu yako lakini cheo chake ni kikubwa, kinahesabika kiko mbali, cheo chake kimeenda juu, yani kiko na cheo, jambo kama lile. Naam, inatumika dhalika. Alafu kuna tilka. Tilka inatumika kuashiria lilmufradati almuannatha albaidati makanan wa au makanan au makana, inatumika kuashiria kimoja chenye jinsia uke kilicho mbali, sawa umbali ule ni wa kisehemu au wa kicheo. Kisha kuna dhanika. Dhanika inatumika kuashiria lilmuthanna almudhakkari, baadhi ya nini zimekoseka hapa ni kasra. Lilmuthanna almudhakkari albaidi inatumika kuashiria viwili vyenye jinsia uume vilivyo karibu. Tanika, tanika lilmuthanna almuannathi albaidi inatumika kuashiria viwili vyenye jinsi ya uke vilivyo karibu. Kisha hapa kwenye bracket amesema nadir, yani matumizi ya tanika ni kwa uchache sana inatumika, haitumiki sana, nadir kutumika. Naam. Kisha kuna ulaika. Ulaika inatumika liljam'i albaidi mutlaqan, wingi ulio mbali, vitu vingi vilivyo mbali, mutlaqan, sawa viko na jinsi ya uume au uke, inatumika ulaika. Kisha kuna hunaka. Hunaka inatumika kuashiria lilmakani almutawassit fi albu'd, sehemu lakini iliyo mbali, umbali ule si umbali sana, ni umbali wa kikatikati peke yake. Alafu kuna ya mwisho hunali, hunalika. Hunalika lilmakani albaidi inaashiria sehemu iliyo mbali. Tayib, kwa hivyo hizi ndiyo asmaul ishara. Tutaenda sasa katika ukurasa unaofuatia tukiona matumizi yake katika sentensi. Mifano ya matumizi yake, anasema amthilatu ad-dars, mifano ya darasa hili. Hadha Muhammadun, huyu ni Muhammad. Tumetumia hadha inamaanisha kuwa anayeashiriwa ni mwanamume au akuna jinsi ya uume, tena ako karibu. Tutaona ni Muhammad. Muhammad ni jina la kiume na ametumika hadha kwa sababu tuna assume yuko karibu yako wewe. Hadhihi Fatimatun, Fatima ni msichana, ndio maana ikatumika hadhihi inayoashiria kitu chenye jinsi ya uke kilicho karibu. Kwa hivyo tuna assume Fatima yuko karibu na yeye anayezungumza. Hadhani muallimani, hadhani muallimani, hawa wawili ni walimu wa kiume wawili. Kwa hivyo hadhani inatumika kuashiria viwili vilivyo karibu vyenye jinsi ya uume, ndio utaona imetumika muallimani. Muallimani ni wanaume, walimu wa kiume wawili. Wa kike tutasema muallimatani. Ndio maana utaona inayofuata ni hatani inayoashiria viwili vilivyo karibu vyenye jinsi ya uke, tukasema hatani muallimatani. Tofauti ya muallimani na muallimatani, utaona baada ya mim hapa kuna taa na hapa hakuna, kwa sababu hii ni muallimani ni wenye jinsi ya uume, muallimatani ni wenye jinsi ya uke. Taib, kwa hivyo kwenye wenye jinsi ya kiume ikatumika hadhani kwa sababu inaashiria viwili vyenye jinsi ya uume vilivyo karibu, tukasema hadhani muallimani. Hatani muallimatani, tumetumia hatani hapa kwa sababu inaashiria viwili vyenye jinsi ya uke vilivyo karibu, ndio muallimatani ni walimu wa kike wawili. Naam. Mfano wa tano, haulai. Haulai tulisema inatumika kwa kuashiria vilivyo karibu vingi, sawa viko na jinsi ya uume au uke. Ndio utaona tumeitumia mara mbili hapa. Haulai tullabun, tullabun ni wanafunzi wa kiume wengi, Tukasema haulai tullabun, tuna assume wako karibu na sisi. Kisha kuna haulai talibatun. Talibatun ni wanafunzi wa kisichana wa kike wengi. Kwa hivyo tukatumia haulai inayoashiria wote. Kwa waume tumetumia haulai na wake haulai, kwa sababu inatumika kwa jenda zote mbili. Taib, kwa hivyo imetumika kwa wanaume wengi, wanafunzi wa kiume wengi, na kwa wanafunzi wa kike wengi vile vile. Hakuna tofauti kwenye haulai. Alafu tunasema huna yajlisu alharisu, hapa yani mahali karibu na sisi ndipo anapokaa mlinzi. Huna yajlisu alharisu, kwa hivyo huna inaashiria sehemu iliyo karibu. Naenda katika mifano ya asmaul ishara zenye kuashiria vitu vilivyo mbali. Naanza na dhaka kursiyun. Tumesema dhaka inaashiria kitu kilicho mbali, lakini umbali ule si umbali sana, ni umbali wa kiwastani. Kwa hivyo tuna assume kiti hakiko mbali sana na sisi. Dhaka kursiyun, kiti kiko na jinsi ya uume kama tulivyotangulia kuona katika level ya kwanza. Tulisoma katika somo la tabir darasa ya kwanza ilitajwa al-kursi. Tayib, dhaka kursiyun, kwa sababu kursi iko na jinsi ya uume tukatumia dhaka inayoashiria kitu kimoja chenye jinsi ya uume kilicho mbali, umbali wa kiwastani. Naam, dhalika inaashiria kama dhaka, lakini tofauti ya dhaka na dhalika, dhalika inaashiria chenye umbali wa zaidi. Kwa hivyo tukatumia, na pia inaashiria kitu umbali ule sawa ni wa sehemu au wa kicheo. Kwa hivyo tunasema dhalika mushafun, ule ni msahafu, na hapa tunakusudia cheo chake. Msahafu ni kitabu chenye cheo kikubwa sana. Taib, kwa hivyo dhalika mushafun. Alafu tunasema tilka. Tilka inaashiria kitu kilicho mbali chenye jinsi ya uke kimoja. Tilka mindadatun, mindadatun. Tumeona mindada ni meza ya chakula na inapewa jinsi ya uke kama tulivyoona kwenye level 1 katika somo la at-ta'bir katika darsa ya pili kama au ya tatu, darsa ya pili. Naam, katika darsa ya pili. Naam. Kwa hivyo ndio ikatumika tilka kwa sababu inaashiria chenye jinsi ya uke kimoja kilicho mbali. Tilka mindadatun. Naam. Dhalika ustadhani mahirani. Dhalika ustadhani mahirani, wale wawili ni maustadhi wa kiume wawili wenye ujuzi. Kwa hivyo tukatumia dhalika inayoashiria wawili wa kiume walio mbali. Tanika ustadhatani mahiratani, ni kama dhanika, lakini hii inaashiria wenye jinsia uke. Tukasema wale wawili ni walimu wa kike wawili wenye ujuzi. Mfano mwingine anasema ulaika muhandisuna mujtahiduna. Ulaika wale, ulaika inaashiria wengi, sawa ni wa kiume au wa kike, lakini walio mbali. Tukaitumia kwa upande wa wanaume, wale ni yani muhandisun ambao kwamba ni wengi, muhandis ama architects wengi, au ni watu ambao kwamba ni mafundi wengi wa kiume, nao wana sifa ya kuwa ni wenye bidii, mujtahidun. Alafu tukaitumia tena kwa wenye jinsi ya uke wengi, ulaika ummahatun mushfiqatun, wale ni kina mama wenye huruma, wako mbali. Hunaka sayubna almasjidu wa hunalika satubna alhammamatu. Hunaka tumesema inatumika kwa kitu kilicho sehemu iliyo mbali wa kiwastani, umbali wenyewe. Taib, na hunalika inatumika sehemu iliyo mbali zaidi. Kwa hiyo tukaitumia mara mbili kwenye sentensi moja. Hunaka sayubna almasjidu, kule pale ndo kutajengwa msikiti, yani ni sehemu mbali lakini si mbali sana. Alafu wa hunalika, na kule kuliko mbali zaidi ndio kutajengwa satubna alhammamatu, kutajengwa vyoo ili viwe mbali na msikiti. Naam, hunaka sayubna almasjidu wa hunalika satubna alhammamatu. Hapa tumemaliza darsa ya kwanza. Sasa tunaingia kwenye tadribat. Hapo utaweka ismu ishara inayonasibiana na kila sentensi. Katika hizi blanks utaweka ismu ishara, na ismu ishara ukisha kuitumia mara moja usiiregelee tena, tumia nyingine. Naam. Kwa hiyo tadribat tufanye bidii kuzifanya, ziko na darajat na watu wazisalimishe kwa wakati wake, kwa njia mtakayoelezewa namna ya kusalimisha hizi tadribat. Mtapewa username ya mwalimu wa kusahihisha, mumtumie katika Telegram yake. Hapa tumefikia mwisho wa darsa ya kwanza. Biaunillahi walahu alhamdu wal minna, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.